Aliguna mzee Maluma, kisha akaongeza kusema, kuna kijana anaitwa Adnan, huyu ndiyo mbaya wako, na kama utakumbuka jana usiku nililazimika kukupeleka Geza hekaluni ili ukachukue kinga itakayokufanya ujilinde, lakini pia uweze kulipiza kisasi. Zaidi Jacobo, nataka ukomeshe hili janga la uchawi hapa Gamboshi. Kijiji hichi kimekuwa kama jehanamu, si mkubwa wala mdogo, wote ni wachawi. Nafikiri mafanikio yako ndiyo mafanikio kwa wale wanyonge wasiojua mambo ya giza. Aliendelea kusema mzee Maluma, huku Jacobo akimtizama tu. Nenda chumbani kwako, ingia ufunguni, utaona kitu, usije nacho nje, ishia kutazama tu, kisha rudi uniambie umeona nini. Aliongeza kusema tena mzee Maluma. Hapo hapo Jacobo alinyanyuka akaingia ndani. Punde alirejea. Umeona nini? Babu, nimeona hirizi na vibuyu kama vitatu hivi. Vizuri, hirizi hizo hakikisha unazifunga kwenye mikono yako ya juu kwenye bega. Moja ifunge kulia, nyingine ifunge kushoto, na hiyo ndiyo kinga yako. Chonde chonde, usipuuze. Aliendelea kusema mzee Maluma. Maneno hayo alimuasa mjukuu wake. Hapo Jacobo kwa mbali akakumbuka jambo, ni kuhusu ile safari ya ndotoni kuelekea Geza hekaluni. Alishusha pumzi ndefu, moyoni alianza kuamini kuwa kweli uchawi upo chini ya jua, hasa hasa ndani ya kijiji cha Gamboshi. Hivyo hakuweza kupingana na matakwa ya babu yake. Jijini Dar es Salaam, ndani ya kanisa la TAG, Jenifa alipeleka ombi la kuhitaji watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuelekea kijijini kwao ili kutangaza Injili. Ombi lake lilifanikiwa. Kilichokuwa kimebakia ni ule wasaa na siku itakapowadia. Tutaomba kwa imani kubwa na kuhakikisha baba mchungaji, Gamboshi yote itajua kuwa Yesu Kristo ndiyo mwokozi wa maisha yao. Jenifa alisema. Siku hiyo alikuwa ameenda kumtembelea mchungaji wake. Bila shaka huu ni wakati wa kueneza Injili. Mimi na viongozi wa kanisa tumekaa tukaona ipo haja kubwa ya kukupa vijana wenye imani ya nguvu wakapambane na hao wachawi wa Gamboshi, alisema mchungaji. Hivi nini maana ya Gamboshi? Mchungaji alihoji. Jaribu uone, Jenifa alijibu kwa tabasamu bashasha. Maana hiyo ilimfanya mchungaji kukaa kimya kidogo. Aliguna sambamba na kujipa moyo kuwa dhamira yao itatimia. Wakati mchungaji anaamini hilo jambo la kufanikisha kubadili kijiji cha Gamboshi, upande wa pili kijijini huko taharuki kubwa ilizua gumzo. Kifo cha mzee Sayo kiliwashangaza wanakijiji wengi. Pambano lile baina yake na mzee Mitumingi lilipelekea kifo kwa upande wake. Mbali na gumzo hilo, lakini pia kitendo cha Adnan kutangaza balaa kubwa kwa wachawi wote wa Gamboshi ilitia wasiwasi. Siku hiyo kijiji kilipoa, vigenge mbalimbali vilionekana vikijadili ni namna gani ambavyo bwana mdogo huyo anawatikisa. Na kibaya zaidi, walisikia kuwa usiku ule mkuu wao alikabiliana nao. Moja ya genge hilo walienda mbali zaidi kwa kuambiana kwamba hali yake mkuu siyo salama kabisa, alipigwa vibaya sana. Inasemekana mbali na mikoba ya bibi yake, lakini pia Adnan alipata nguvu nyingine kutoka Sumbawanga, alisema kijana mmoja. Kwa hiyo tufanye upesi tukamuone, walishauriana na kisha kuelekea huko kumwangalia kiongozi wao ambaye hali yake ilikuwa ni tete. Jioni ya siku hiyo, Jacobo alifunga safari kuelekea Kilingeni kupiga zogo na wanakijiji.
Lakini pindi alipokuwa njiani, mara ghafla mbele yake alitokea Adnan. Alionekana kuwa ndani ya kaniki. Alivuja damu puani na sehemu mbalimbali za kifuani. Uso wake ulionyesha kujaa ghadhabu kubwa na hasira.
Osiko Jakobosiki zivokonozi ing'walangazi zimoni ing'wala kosikosi zivangozi. Nasema hivi, utaelewa tu lugha nayoizungumza. Unakwenda wapi sasa hivi?
Adnan alihoji kwa sauti kali ambayo ilikuwa ikijirudia mara mbili mbili. Kwani wewe ni nani na unataka nini? Jacobo hakujibu, badala yake naye aliuliza swali.
Aha, unajifanya unajeuri eh? Yaani mimi nakuuliza swali badala ya kunijibu na wewe unauliza swali, si ndio? Mimi naitwa Adnan, mwamba wa Gambosh. Bila shaka mimi na wewe tupo kwenye ligi moja, na kombe pekee ambalo tunaligombania ni Jenifa. Bwana mdogo, mimi sitaki ligi na mtu goigoi. Siku zote chuma kukutana na chuma, hapo shahidi huwa ni cheche. Ila kwa namna ulivyo ni kama chuma ugonganishe na jiwe, ni uonevu. Kwa maana hiyo basi, naomba uachane na Jenifa, la sivyo kifo kitakuwa halali yako.
Adnan aliendelea kusema. Jacobo akakumbuka maneno ya babu yake na sasa akamtambua adui yake. Alitikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani, kisha akaangua kicheko, cheko ambalo lilimstua Adnan. Alipohitimisha cheko lake akasema, chuma huliwa na kutu, sio rahisi kama unavyofikiria. Mimi ni Jacobo, onea watu wengine, lakini sio mimi. Alipokwisha kusema maneno hayo akapotea, ikasalia vumbi pamoja na milio ya paka. Kitendo hicho kilimtia mashaka Adnan ndani ya moyo wake. Adnan akajisemea,
Mtoto wa nyoka ni nyoka, huyu naye tayari amerithi. Sasa basi, ngoja nimuweke kwenye orodha yangu, nitampoteza.
Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.